Ikiwa umelelewa na wazazi wako, ndugu, jamaa au marafiki, mshukuru sana Mungu kwa sababu kuna watu hawakuwahi kupata bahati ya kuweza kulelewa na binadamu wenzao. Hivyo basi, hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya mtoto ambaye aliweza kulelewa na mbwa mwitu katika misitu pale nchini India. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Kijana huyu ambaye unamtazama hapo katika skrini yako, makadirio yake ya kuzaliwa ni mwaka wa 1960 au mwaka wa 1961, kwa sababu watu hawakuwa na tarehe zake rasmi. Alizaliwa mnamo tarehe ngapi? Kijana huyu aliweza kuonwa katika pori la pale Pradesh nchini India, ambapo wawindaji waliweza kumwona akizurula na kundi la mbwa mwitu. Walijiuliza sana, binadamu anawezekanaje kuwa na urafiki na mbwa mwitu, tena binadamu akitembea kama mbwa mwitu? Kitu hicho ambacho kiliweza kuwashangaza kweli kweli wawindaji, wakataka kuweza kufahamu kiundani kwa nini binadamu huyu kwa makadirio mwenye umri wa miaka 6 anazurula na mbwa mwitu misituni. Hivyo wawindaji wale wakaamua kupiga risasi juu na kuanza kuwafukuza wale mbwa mwitu, kitu ambacho kiliweza kuwashtua kweli kweli mbwa mwitu wale na kuanza kukimbia. Na tena walipoanza kukimbia mbwa mwitu, na yeye alikuwa akiwakimbiza, yani akikimbia nao. Mbwa mwitu alikimbia mpaka kwenye pango, kitu ambacho mtoto yule mwenye umri wa miaka 6 akaingia na yeye moja kwa moja kwenye pango. Na hapo wawindaji wale wakapata jibu sahihi ya kwamba mbwa mwitu wanaishi pamoja na yule mtoto. Kitu hicho kiliendelea kuwashangaza zaidi wawindaji, wakaamua kwamba waweze kuwatoa mbwa mwitu wale katika pango hilo. Hivyo basi wakaanza kukoka moto katika matundu mbalimbali ya pango lile ili mbwa mwitu waweze kutoka. Hakika plani yao ilikuwa ni nzuri kweli kweli, kwa sababu baadhi ya mbwa mwitu walianza kutoka na kukimbia, wengine waliwaua, lakini katika bahati zao wakambahatisha yule mtoto wakamkamata vyema kweli kweli. Kilichowashangaza, mtoto yule aliwageukia akataka kuwang'ata na ananguruma mithili ya mbwa mwitu. Wawindaji wale walishangaa kweli kweli, inawezekanaje mtu akawa kama mbwa mwitu? Basi wawindaji wakaamua kuchukua maamuzi ya kumpeleka katika kituo cha watoto yatima ambacho kinafahamika kwa jina la Skandra. Alipoweza kufikishwa katika kituo hicho, alikwenda kupimwa umri na kuweza kukuta ni makadirio ya umri miaka 6 au 7. Hivyo basi wakampachika jina la Dani Sanichar kwa sababu alipelekwa siku ya Jumamosi, jina lake ndio likawa hilo. Lakini tabia zake ziliweza kuwashangaza watu wengi kweli kweli, lakini pia watoto ambao walikuwa wanaishi naye pale katika kituo cha kulelea watoto yatima, kwa sababu alikuwa hapendi kula chakula cha aina yoyote zaidi ya kula nyama mbichi kama ambavyo alivyokuwa anakula kule misituni na mbwa mwitu. Kitu ambacho alikuwa anakitumia kwa binadamu ni sigara tu, lakini pia hakuweza kutembea kawaida. Kingine, hakuweza kuongea kama watu wengine ambavyo wanaongea. Hivyo yeye alikuwa akinguruma kama mbwa mwitu. Maisha yake yalikuwa hivyo. Alitumia sana sigara mpaka ilipoweza kufika mnamo mwaka wa 1895 alipoweza kupoteza maisha. Walikwenda kumpima wakagundua ya kwamba aliweza kufa kwa ugonjwa wa kifua kikuu ambacho kilimsumbua kwa muda mrefu. Dani Sanichar, mmoja ya kijana ambaye alilelewa na mbwa mwitu katika maisha yake ya uchanga mpaka alipofikia umri wa miaka 6, lakini maisha yake yalikuwa ni ajabu kweli kweli, maisha ambayo tunaweza tukasema ya kwamba yalikuwa hayana faida kwa upande wake, kwa sababu hata alipoweza kurudishwa katika jamii ya kawaida alikuwa hana msaada wowote, alikuwa hana kitu ambacho anakijua zaidi ya kula nyama mbichi. Ndiyo maana nilipoanza nikasema ya kwamba kama walipata fursa ya kuweza kulelewa na ndugu, jamaa, marafiki au wazazi, basi mshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna watu hawajawahi kupata fursa ya kuweza kulelewa na binadamu wenzao. Hii ni Best TV. Niandikie komenti yako hapo chini. Jina langu naitwa Mbwile Musa.